Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu kwenye kipindi Joto la Pwani. Mimi ni Bright Mwandodo na kama kawaida yetu leo tuko hapa Floating Island Restaurant. Kumbuka hii ni hoteli ambayo inapatikana kama umetokea Mombasa mjini, ukishavuka bridge ya Nyali, mkono wako wa kushoto kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Na hii leo niko na bwana mmoja hapa, nitakuwa ninamleta kwako ili tuweze kujua ana yepi ya kutujuza kuhusiana na azma yake ya kuwania uongozi. Mheshimiwa, karibu.
Asante ndugu yangu Bright.
Pengine ujulishe tu mtazamaji unaitwa nani?
Naam. Kwa majina naitwa Ahmed Siyad, jina maarufu CEO. Nagombea kiti cha MCA Kongowea mwaka huu.
Naam, mimi naona tusipoteze muda, tuingie moja kwa moja kwenye yale masala ambayo yameweza kutuleta hapa.
Naam.
Pengine tu tuanze mwanzo kabisa. Kuna yule mtu ambaye amekuwa akisikia sikia tu kwamba kuna bwana mmoja anaitwa Siyad, kuna huyu bwana anaitwa CEO.
Naam.
CEO ni nani?
CEO ni Ahmed Siyad na Ahmed Siyad ni CEO. Jina limetokana na shirika ambalo nasimamia, shirika ambalo nasaidia vijana na wamama, Youth and Women Empowerment Programs, mentorship programs. Nilikuwa nikisimamia kwa muda na sasa nimejitokeza nikasema nijitume kwa siasa.
Naam.
Kabla hiyo tumeempower vijana Kwale, Kilifi na Mombasa, na wengi wao sasa ni mentors na wengine washapata ajira, wako nchi za ng'ambo, na hiyo ndio furaha yangu mimi.
Pengine ni kipi haswa ambacho kilikuleta kwenye siasa? Kwa sababu ikiwa ulikuwa na shirika ambalo unasaidia vijana, kwa nini hungeendelea kule? Mbona siasa?
Ni kweli uongozi ni wa aina tofauti. Kuna kiongozi kwa nyumba, kiongozi kwa siasa, uongozi wa biashara, lakini tukasema kwa nini tusijitume kwa siasa, tuwe tu sanitize hii siasa yetu ambao wengi wetu wana perception ya kusema siasa ni wale wale, ni wale watu wabaya, wale ambao wana siasa ambao hawaaminiki. Tunataka tubadilishe perception hiyo. Ya pili,
Unataka kuibadilisha namna gani?
tunaweza badilisha tuwe na mageuzi ambayo yataleta mabadiliko, perception tofauti, ideology tofauti ya kuempower.
Naam.
Na mimi nikipata hiyo cheo, Mungu akinijalia, nitatumia kuleta tena wafadhili wengi hapa Kongowea, Mombasa kwa jumla. Ndio.
Na kuna pia tetesi, na ni tetesi ambazo mimi mwenyewe na baadhi ya watu tumeweza kuzisikia hapa na pale.
Naam.
Kwanza kabisa, wewe ulikuwa mwanachama wa UDA,
Ndio.
na kama kuna watu ambao mimi nimewaona wakisukuma UDA, wewe ni mmoja wao.
Kweli kabisa.
Ilikuwaje wewe bwana ukatoka UDA ukaamua kupambana kutafuta kiti cha Kongowea kama mgombea anayejitegemea?
Si ndio huko mashinani tulianzisha wheelbarrow hasala. Watu wakatuambia tuingie, watu wetu wa mashinani, hasala hasala, tukaingia.
Naam.
Tulikuwa tunafikiria ideology tofauti, ideology yetu na yao yanaenda pamoja, ya sambamba, kuempower watu kutoka chini tukienda juu, na empowerment ya vijana na wamama.
Naam.
Lakini ya kushangaza, chama ni ile ile, kwa vile wanatuambia chama ina wenyewe, na ndio, na mwisho wakatusukuma nje.
Hivyo ndivyo wanavyosema.
Siku ya nominations ya kushangaza tulipata register ilibadilishwa, na mimi haswa niliregister watu wengi sana, nikiingia sokoni, mitaani, kila mahali, watu zaidi ya mimi mwenyewe 3,000 na ikafika zaidi ya 10,000.
Naam. Nilikuona ukisukuma.
Kongowea was the leading. Tuka brand watu wetu tulikuwa naye, kaja tuka launch mama mama na Ruto na mashinani na CEO pia.
Ndio.
Yale yalifanyika. Wakatusukuma, register ikawa kabadilishwa, na DP mwenyewe alituahidi kabla nominations, akatuambia watatumia register ya chama Mtu akikosekana jina kwa chama, jina lake tutatumia IEBC register.
Naam. Naam.
Hatukuwa na IEBC register wala hatukupata register ya chama.
Aha.
Chama register tulipata I think ni ya 2017 Jubilee.
Ndio.
Nadhani ile transition ya Jubilee kwenda UDA, akawa UDA hajajipanga vizuri, labda ikawa wakatumia ya chama cha Jubilee 2017.
Jubilee. Aha.
So wakakosa majina watu wengi.
Ndio.
Station yetu ambayo inabeba watu zaidi ya 8,000, Kongowea Primary, ikafungwa, agents wakafukuzwa siku ya nomination.
Kongowea hiyo. Ndio. Siku ya nomination hiyo.
Polisi wakawa wamebadilika, mambo yalibadilika. Ukimpigia mtu ambaye anasimamia chama simu imezimwa.
Na watu wa IEBC nao?
Yani IEBC hawakujihusisha kwa nominations, kusema ukweli, ilikuwa ya chama.
Aha. Okay. Oh, ilikuwa ni ya chama tu. Naam.
Ndio maana watu wetu wakawasema, Ahmed, go for it, naenda wakachukua certificate ya independent, tuende safari.
Naam.
Na inshallah 20 mwaka huu baada ya miezi miwili tutakuwa debeni, Mungu akitujalia, na watu ndio wataamua.
Inasemekana kwamba kuna watu fulani ambao ndio walikusukuma wewe kando, eti kisa nyinyi mnatokea jamii moja.
Kuna mambo kama hayo ambayo tuliyapata, na Wanakongowea walijitokeza kwa wingi kusema kweli, hawakufikiria vile wao walikuwa wakifikiria ya kwamba fulani ni jamaa ya fulani na ataniharibia ama atafanya kitu fulani. Lakini cha kushangaza, katika hiyo nomination ambayo tulikuwa na hiyo vurugu na shida, tuliweza kupata namba 2 na idadi kubwa baada ya namba 1 kidogo tu alitushinda nao.
Naam.
Hiyo inaonyesha kwamba watu namba 2,
Na bado na wewe kuwa namba 2, bado Kongowea, kile kituo cha Kongowea Primary kilikuwa kimefungwa, kwa watu hawakupiga kura pale, na ukawa namba 2.
yes, kimefungua kabisa kabisa, namba 2.
Aha.
So baadaye nadhani washaona kwamba si watu hawaangalii kabila wala jamii, watu wanaangalia utenda kazi, nani atatenda kazi, nani ana perception nzuri, ideology nzuri na idea nzuri kwa watu wake, watu wao.
Naam.
Na watu kusema kweli, Kongowea vile huwa mimi nasema Kongowea hawaangalii kabila, wanaangalia ni nani anatufaa. Lakini kule juu pande ule perception yao walikuwa wanasema huyu atatuharibia hivi, huyu ataleta numbers, lakini numbers wangu iko kwa kila jamii. Ukiangalia jamii ya Kamba kuna sisi, Watharaka, Wameru, Waswahili, yani jamii yote ni yetu kusema kweli. Na hivyo ndio vitakuwa siku ya Agosti, Mungu akitujalia. Yeah.
Kuna msemo ambao mara nyingi mimi hukusikia ukiusema sema, ile msemo unasema kabila letu ni biashara yetu.
Naam.
Pengine huu msemo unapoutumia huwa unaashiria nini?
Ndio.
Kwa sababu Kongowea ni kubwa na iko na makabila mengi.
Kweli.
Kwa hiyo unaposema kwamba kabila letu ni biashara yetu, huwa unamaanisha nini?
Kongowea ina jamii zote, inabeba watu wote. Kwa vile Kongowea ina soko kubwa katika Mombasa ama Kenya nzima. Na hivyo hivyo watu wengi wamekuja na kabila zote unawapata pale. Lakini tunauliza watu wakiingia kwa soko, kwa mfano Bright, unaenda kununua kitu, kuna mtu anakuuliza kabila yako ni nini, unaulizwa ama wewe unauliza nini?
Siulizwi.
Unataka kitu fulani, nanunua kofia, nanunua simu, shika, chukua, unaenda zako.
Nataka kitu fulani.
So kabila zote tunafanya kazi pamoja, wananunua, unapeana mzigo, anachukua, anakusaidia, wabeba. Hiyo ndio hali halisi ya Kongowea. Hatutaki kuchukua njia ya kusema ni kabila fulani, ni jamii fulani. Jamii zote wanaishi pamoja miaka hii yote, wakifanya biashara pamoja, pesa zika exchange mikono. Wajua soko yetu inabeba rasilimali kubwa sana.
Naam.
Kwa siku zile pesa zazunguka kwa kabila zote na jamii zote na watu wote, 35 million per day. That's transaction. That's 1.1 billion per month. Ile ni poti yetu ya pili. So watu wamehimiliana, wameoana, wanafanya biashara pamoja. Ndio nikasema biashara yetu ndio kabila yetu.
Na pengine sasa utueleze tu, kwa sababu ukiingia kwenye uongozi, hawa watu wa Kongowea watafaidika vipi na uongozi wako?
Wanakongowea wamepitia changamoto mingi, kwa vile wanabadilisha baada ya miaka 5 huwa wanabadilisha kiongozi, yamaanisha bado hawajapata uongozi ambao kiongozi ambaye anaweza tembea nao.
Kweli?
Vile tunaongelea soko yetu, rasilimali kubwa ile, changamoto wanapitia ni nyingi. Vitu vikitoka kule, bidhaa ikifika kwa sales, pesa nyingi wanalipa ushuru. Gari kama machungwa, gari moja inalipa 10,000, 12,000. Kwa siku tunaweza pata gari 20.
Machungwa peke yake.
Machungwa peke yake, watermelon, nyanya, viazi 5,000, avocado zote, mitumba, kila kitu.
Huja hesabu nyanya, huja hesabu melon.
Na ikifika sokoni bado ni rasilimali, bado unalipia. Hapa kuangalia hayo yote na ushuru na pesa za pitia kwa mkono wa watu na county, lakini hawapati huduma vile anatakikana. Drainage poor ndani ya soko, moto kila wakati, ya moto ambao ni usiku peke yake, moto ambao watu wakiweka mali yao ndio usiku na moto yanatembelea. Sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutawekea fire station pale, ile ni soko letu, na CCTV. Hilo itatusaidia nani anaingia nani akitoka usiku na mchana, na pia kwa security yao itakuwa imepungua insecurity. Hilo ni moja ambalo nitawezesha ama nitafanya kwa uwezo wangu. County ikishindikana, tunaweza enda kwa wafadhili. Kuna wafadhili wengi ambao wanaweza tusaidia, sio?
Naam.
Cha pili tunaweza tukasaidiana ni na watu wetu ni health, afya bora.
Ndio.
Afya ndio kila kitu.
Aha.
Chakula tunapata sokoni, lakini afya je? Pale hospitali yetu ukiangalia, ndugu yangu Bright, juzi ulikuwa kule, lori iliingia wapi?
Nilikuwa pale
Ndani ya hospitali.
ndani ya hospitali.
Haina fence, drainage system poor, hospitali haina. Na tukisema budget ya 2018, 2019, 2019, 2020, pesa ziliingia pale, wanasema 130 million.
Zuia hapo hapo. 100?
30 million.
Zuia hapo hapo. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, lakini tunarejea, usiende mbali. Kumbuka sehemu tuliyopo hapa ni Floating Island Restaurant. Hapa kuna vyakula vya kipwani, vyakula ambavyo wewe mwenyewe ukiviona hivi nyute zitakutoka. Asante, usiende mbali.